Wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mbele yako ni mradi wa ujenzi wa shule ya sekondari Sabasaba iliyopo mtaa wa Chomete, kata Sabasaba, inayojengwa kwa fedha za mapato ya ndani ya halmashauri. Thamani ya mradi na kuanza kwa utekelezaji wake. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, shule ya sekondari Turwa imepokea jumla ya shilingi milioni 160 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya sekondari Sabasaba. Aidha, mradi huu ulianza kutekelezwa mnamo tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 2024 na fundi jamii. Ndugu, nguvu za wananchi zimegharimu kiasi cha shilingi milioni 6,920,000 na mfuko wa jimbo milioni 2 tu. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mpaka sasa kiasi cha shilingi milioni 110 zimelipwa, ikiwa kiasi cha shilingi milioni 1,690,000 ni kwa ajili ya vifaa vya ujenzi na kiasi cha shilingi milioni 9,310,000 ni malipo ya mafundi wa ujenzi. Aidha, tunamshukuru Mheshimiwa Kembaki kwa kununua eneo hili lililojengwa shule hii. Manufaa ya mradi. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, mradi huu utawanufaisha wakazi wa kata Sabasaba kwa kuwapunguzia umbali wanafunzi wanaokwenda shule ya sekondari Iganana iliyopo kata ya Nyandoto kwa umbali wa zaidi ya kilomita 7. Hitimisho. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, kwa niaba ya wananchi wa kata Sabasaba na Tarime kwa ujumla, tunatoa shukrani za dhati kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutoa fedha nyingi kwa ajili ya ujenzi na ukarabati wa miundombinu mbalimbali katika sekta ya elimu ili kupambana na adui ujinga. Ndugu kiongozi wa mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa, baada ya maelezo haya, kwa heshima tunakuomba uridhie kukagua na ikikupendeza utuwekee jiwe la msingi katika mradi wetu.
Hivi wanapohitaji kupata elimu ya sekondari wanapata umbali gani? Ameniambia usiopungua kilomita 6 hadi 7 kwenda kupata elimu hii ya sekondari kama hii. Lakini leo hii serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na mwanamama mzalendo, mwanamama mchapakazi, mwanamama hodari na ni mama mwadilifu na mapenzi ya Watanzania, kwa kweli kupitia maelekezo ya viongozi aliyowapa nafasi ngazi ya wilaya, kwa kweli wanaendelea kutimiza wajibu wao. Ndiyo maana leo hii shule hii imejengwa kwa nguvu za wananchi kupitia fedha za mapato ya ndani. Naomba jipigieni makofi mengi sana. Kwa kweli kwenye hili ni kushukuru mkuu wa wilaya na kamati ya usalama pamoja na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wetu wa Tarime. Kwa kweli mmefanya kazi kubwa kwenye hili, na kwenye hili mmeenda kumheshimisha Daktari Samia kwa sababu yeye ndiye ambaye alikuwa namba moja juu ya kuahidi wananchi hawa na vijana mbalimbali. Leo hii mmeenda kutimiza maono yake, na naamini hamtoishia hapa. Leo hii tumekuja kujionea madarasa haya, na muda sio mrefu tutaendelea kumalizia na madarasa mengine ili tuone kwamba shule hizi zinajengwa katika hali ya ubora na ulio sawa. Lakini jambo kubwa la kufurahisha ndugu zangu wananchi, shule hizi zimejengwa kwa viwango vya hali ya juu. Na kwenye hilo nataka niwaambie leo hii, kama kuna mtu ana baba yake ama mzazi wake ama mjomba wake anaishi mkoa wa Dar es Salaam, anaishi mkoa wa Dodoma ama anaishi mkoa wa Arusha, basi leo hii apige picha majengo haya, alafu amwambie hivi, haya majengo ambayo yamejengwa Dodoma ni sawa sawa na yaliyojengwa ndani ya mkoa wangu. Kwa kweli ndugu zangu, hakuna utofauti wa aina yoyote, na kama kuna mtu anahitaji kujaribu afanye hivyo, kwa sababu Mheshimiwa Rais kwenye dhima ya kutengeneza haya ameangalia kujenga kwa ubora ulio sawa. Hakuna mahala ambapo kumejengwa shule tofauti na hii ambayo umeiona. Majengo yote yanalingana, uzuri wote unalingana, na ukarabati na usimamizi wote unalingana. Na ndio maana mkurugenzi anaendelea kujinasibu kwamba kweli ametekeleza na ametenda ndani ya mji wetu wa Tarime. Wana Tarime oye! Wana Tarime safi! Na kwa nini tunahimiza tuendelee kupokea maendeleo haya? Ni kwa sababu ya kwamba kutengeneza mji wetu kuwa kiuchumi, kwa sababu leo hii tunaizungumza Tarime mji, tunatamani kuona Tarime manispaa, tunatamani kuona jiji la Tarime. Naomba tupige makofi mengi sana. Na hayo ndugu zangu yanawezekana. Leo hii Tarime ukizungumza mji huu, kuna miradi mingi ya kimkakati ambayo inaendelea kutekelezwa, na miradi hii ambayo iliyopo itakapokamilika, Kwa kweli sina shaka na kuita jiji la Tarime, sina shaka na kuita manispaa ya Tarime. Ni kwa sababu ya vigezo vyote tutakuwa tumevitimiza, na ndio maana hata mkurugenzi kwenye eneo la ukusanyaji wa mapato anaendelea kuongeza bidii ya kuhakikisha ile heshima na matarajio ya Mheshimiwa Rais kwamba nchi yetu inaendelea kukua kiuchumi na kuhakikisha Tarime yetu inaendelea kukua kimaendeleo.